Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge, waziri wetu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kwa ubunifu wake wa kuanzisha tamasha kama hili la wiki nzima la kutukutanisha Watanzania wote jijini Dar es Salaam na kuonyesha utamaduni ulioko kwenye mikoa yetu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Mchengerwa. Niendelee kuipongeza wizara yako na management mzima ambayo unafanya nayo kazi kwa maandalizi mazuri ya tamasha hili ambalo kwa kweli halijawahi kutokea nchini, na hii ni mara ya kwanza na naamini itaendelea kila mwaka. Na kwa hiyo basi, Mheshimiwa Rais ana matumaini makubwa kwamba utamaduni huu utaendelezwa. Kama leo tarehe 2 ya mwezi wa 7, basi tutarajie kila tarehe 2 ya mwezi wa 7 tutakuwa tunakutana mahali kwa ajili ya shughuli kama hii. Na katika hilo nitafurahi sana kama tamasha hili litakuwa linazunguka kwenye mikoa kila mwaka ili kuwawezesha Watanzania na watu kutoka nje kujionea tamaduni, mila na desturi mbalimbali za Watanzania. Mwisho wa kunukuu. Hivyo basi niseme tu kwamba tamasha la leo ni mwanzo wa kufanyika kwa matamasha mengine ya kiutamaduni nchini. Wakuu wa mikoa wote nchini, hakikisheni mnatekeleza agizo hili. Na iagiza sasa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo iandae mwongozo wa jinsi gani matamasha haya yataendeshwa. Natambua leo nitazindua mwongozo, lakini mwongozo naosema hapa ni wa namna gani matamasha haya yataendeshwa. Lakini pia naiagiza Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na wadau ambao wanaandaa matamasha ya utamaduni. Niendelee kusisitiza kwa wadau wahakikishe wanaishirikisha Wizara ya Utamaduni pale wanapoandaa matamasha yao. Si vema mdau unaandaa tamasha huku wizara yenye dhamana na utamaduni haifahamu kabisa au inafahamu dakika za mwisho. Na niagize wizara, mikoa, wilaya kuandaa utaratibu wa wanafunzi katika maeneo hayo kutembelea maeneo muhimu ya utamaduni kwenye maeneo yenyewe ili kujenga uelewa wa nini kilifanyika na wazazi wetu, nini kipo sasa na wapi kinatakiwa kifike, ili watoto wetu nao waweze kuelewa utamaduni wetu. Muasisi wa taifa hili hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipokuwa akiunda kwa mara ya kwanza iliyokuwa Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana mwaka 1962 alisema, nimeunda wizara hii ili tusaidie kurejesha fahari ya utamaduni wetu. Nataka wizara hii itafute mila na desturi bora za makabila yote na kuzifanya kuwa sehemu ya utamaduni wetu wa taifa. Maneno haya yalikuwa na nguvu yaliposemwa kwa mara ya kwanza. Leo maneno hayo hayo bado yana nguvu, ambapo ni zaidi ya miaka 60 iliyopita na bado tunaendelea kuyatukuza. Ni vyema sasa niagize kila mkoa kuwa na historia na tamaduni zilizopo katika mkoa wake, ili wageni au mtu yeyote akihitaji azipate kwa urahisi aweze kuzipata huko huko mkoani. Tamaduni na urithi huo uhifadhiwe kwenye tovuti za mikoa, wilaya na halmashauri. Na ninapofanya ziara zangu huko mikoani, taarifa mojawapo ambayo nitakuwa nahitaji ni pamoja na utamaduni wake wa kwenye mkoa huo. Niagize pia Wizara ya TAMISEMI, hakikisheni mnasimamia utekelezaji wa swala hili. Zoezi hili ni rahisi, kwani huko kuna maafisa wa utamaduni ambao wanatakiwa kutekeleza jukumu hili. Msiwakwamishe, wafanye kazi yao maafisa wa utamaduni katika kuhakikisha kwamba utamaduni wa nchi hii unatambulika chini ya uongozi wao. Na kama kuna halmashauri au mkoa hauna afisa utamaduni, naagiza nafasi hiyo ijazwe mara moja kwa watu wenye sifa za kuwa maafisa utamaduni. Tunao wasomi wa fani ya utamaduni waliosomea mpaka ngazi ya digrii kutoka pale Bagamoyo mpaka chuo kikuu, na wako tu hawana kazi.
Lakini kuna mikoa na wilaya hazina maafisa utamaduni, tukiwa tuna maafisa utamaduni. Na tuachane na tabia kumweka mtu yoyote tu kwa afisa utamaduni badala ya wasomi wenyewe wa utamaduni kwa maafisa utamaduni. Katika hili pia nitoe angalizo. Ninatambua kuwa Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia programu yao ya miaka 10 ya Mwalimu Nyerere wanakusanya, kuchambua na kuhifadhi urithi wa utamaduni. Kwa hiyo basi, shirikianeni katika hili ili kuepuka migongano usiokuwa na tija kwa taifa hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tamasha hili kuna washiriki ambao wameshiriki nasi moja kwa moja takriban 5,000. Mikoa mingi imeshiriki. Nadhani ni mikoa miwili tu ambayo haikushiriki, mkoa wa Shinyanga na mkoa wa Geita. Lakini tumepata wawakilishi kutoka vikundi mbalimbali vya utamaduni katika mikoa mingine yote iliyobaki. Sambamba na hilo, tumekuwa na matembezi ya utamaduni ambayo yamepitishwa katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na yameshuhudiwa na watu zaidi ya milioni 10 kupitia vyombo vya habari, mitandao ya kijamii na wale walioshuhudia moja kwa moja. Sanjari na uwakilishi wa vikundi vya utamaduni kutoka mikoani, pia wapo wadau mbalimbali wa utamaduni ikiwa ni pamoja na machifu ambao wanashiriki katika tamasha hili. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwakaribisha washiriki wote katika tamasha hili na pia kuwapa pole wale wote ambao mmesafiri umbali mrefu kutoka sehemu mbalimbali nchini. Hakika mmetuheshimisha sana, hongereni sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tamasha hili la utamaduni linaratibiwa na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ambao wameonesha upenzi na uzalendo katika kuhifadhi, katika kulinda na katika kuendeleza mila na desturi zinazofaa katika tamasha letu. Tamasha hili la utamaduni linafanyika kwa muda wa siku 3, yaani kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 3 mwezi Julai 2022, ambapo wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu unalifungua rasmi siku ya leo na litahitimishwa siku ya kesho tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2022. Tamasha hili limeandaliwa mahsusi katika wiki ya kuelekea maadhimisho ya siku ya Kiswahili duniani ambayo kilele chake itakuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2022 hapa hapa Dar es Salaam. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili la utamaduni linachagizwa na shughuli mbalimbali zikiwemo mashindano ya ngoma za utamaduni na vyakula vya asili pamoja na maonesho ya bidhaa mbalimbali za kitamaduni. Aidha, kauli mbiu ya tamasha hili ni utamaduni wetu, fahari yetu, tujiandae kuhesabiwa, kazi iendelee.